Moja kati ya siku za furaha sana kwangu binafsi na kwa chama chetu cha ACT Wazalendo. Ni kwa sababu tunao ugeni mzito sana ambao umekuja kuongeza nguvu kubwa sana ya kimapambano katika chama chetu. Na ndio maana kwa sababu ya uzito wa ugeni huo imenipaswa mimi katibu mkuu kuupa heshima ugeni huo ili uweze kupokelewa na mtendaji mkuu wa chama. Kwa hiyo tutauinua ugeni huo ili uje ujiunge pamoja na sisi hapa, ili nikizungumza uje pamoja nasi. Karibu ndugu Maembe na uwakilishi wako kutoka Bagamoyo, uje nasi hapa. Na gita ikiwezekana. Naam. Nadhani Maembe uje hapa. Yeah, tuwe namna hiyo. Kwa hiyo huyu ni ndugu yangu Vitali Maembe, ni mwanamuziki wa muda mrefu sana. Njia rahisi ya kumkumbuka ni kupitia kibao chake mashuhuri cha miaka ya nyuma kabisa cha Sumu ya Teja. Ile sumu ya teja ukonga keko segerea. Lakini Maembe pia amefanya kazi nyingi sana zinazohusiana na ukombozi wa umma. Muziki wake ni wa kipekee, ni muziki ambao unakusudia kuleta matokeo ya ukombozi kwa umma. Mimi binafsi namkumbuka sana Maembe kupitia albamu yake ya Chanjo ya Rushwa, ambao ulikuwa mradi mkubwa wa nyimbo nyingi ambazo zimetungwa na kampeni ndefu ya kutembelea maeneo mbalimbali ya nchi kusukuma jamii kupinga rushwa kwa vitendo. Lakini ana vibao vingine vingi ambavyo amevitunga na kuviimba. Na kwa kweli Maembe ni mwanamuziki ambaye amepata sifa kwenye majukwaa mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa. Mimi mwenyewe katika harakati zangu nimewahi kukutana na Maembe maeneo mbalimbali ya dunia. Katika Afrika Mashariki, Maembe amekuwa ni mwanamuziki ambaye anapewa nafasi ya kutumbuiza hata katika majukwaa yanayowajumuisha wakuu wa nchi. Mimi kumbukumbu yangu, ndugu Maembe, kama unakumbuka, mimi pamoja na wewe tumewahi kuhudhuria jukwaa la wanaharakati na viongozi wanaohusiana na masuala ya umajumui wa Afrika kwa maana ya Pan-Africanism katika ukanda wa Mashariki, Afrika Mashariki na Kati. Kongamano ambalo lilihudhuriwa pia na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na mpinzani wake Raila Odinga. Na nakumbuka wakati ule ndugu Maembe aliweza kuinua hamasa kubwa sana katika kongamano lile la kimataifa. Utofauti wa Maembe na wanamuziki wengine ni kwamba yeye anautazama muziki kama huduma. Kwa hiyo hutomuona akiwekeza kwa nguvu kubwa sana kwenye kuuza muziki kama bidhaa. Kwa hiyo Maembe matamasha yake ni matamasha ya bure mitaani, ni matamasha yasiyotoza kiingilio ndani na nje ya nchi, na hata aina ya nyimbo ambazo anaziimba. Kwa hiyo ni mtu wa kipekee sana. Ni mwanaharakati ambaye ametoa maisha yake kwa sehemu kubwa kwa ajili ya ukombozi wa watu wake, watoto, wanawake na wanyonge wa maeneo mbalimbali. Na kwa kazi hiyo ambayo amekuwa akiifanya muda wote, amepata na madhira mbalimbali. Maembe amekamatwa, amepigwa na kuteswa Bagamoyo. Maembe amepata visa vya kila namna ambavyo tutaendelea kuvifahamu wakati kwa wakati. Kwa hiyo Maembe ni mwanaharakati wa daraja la juu ambaye yuko tayari kuyaweka maisha yake rehani kwa ajili ya ukombozi wa umma. Ndio maana nikasema leo ni siku ya kipekee sana kwangu.
Na kwa chama chetu, kwa sababu nina imani kwamba kwa ugeni huu wa ndugu Maembe, basi chama chetu kitakuwa kimeongeza chachu ya mapambano. Na kwa kweli wajibu wa chama cha siasa ni mapambano. Kwa hiyo kadiri mnavyoongeza watu wasio na hofu, watu wasio na tamaa, watu waliokuwa tayari kujitoa kwa ajili ya mapambano ya ukombozi, ni lazima mfurahi sana. Kwa hiyo karibu sana ndugu Maembe. Sisi tuliona andiko la ndugu Maembe mtandaoni. Aliandika andiko kwamba yeye ni mkazi wa muda mrefu wa Bagamoyo, amefanya harakati nyingi Bagamoyo, na anaona kwamba ana wajibu wa kiukombozi kwa Bagamoyo, na anaamini kwamba huu ni wakati muafaka wa kuleta changamoto ya kiuwakilishi Bagamoyo, na anakusudia kugombea ubunge Bagamoyo. Na katika andiko lake amesema kwamba anatafuta chama ambacho kitakuwa ni chombo muafaka kwake kuweza kugombea. Na akasema katika andiko lile kwamba yeye ana mambo anayaamini. Anaamini katika Umoja wa Afrika, ujamaa, anaamini katika mapambano ya rushwa, na yeye ni mwanamuziki wa umma. Kwa hiyo anasema ni lazima chombo hiko kimfahamu Maembe ni mtu wa aina gani na harakati zake ni za namna gani, ili akiingia katika chombo hiko hawe pia anaendelea na harakati zake ambazo amekuwa akizifanya katika sehemu kubwa ya maisha yake. Na mimi kwa kweli kama katibu mkuu nikamwandikia na nikaweka commitment yetu hadharani kwamba sisi tunafahamu harakati za ndugu Maembe, tunafahamu jinsi anavyotumia gitaa kupambania ukombozi wa umma, tunafahamu harakati binafsi ambazo amekuwa akizifanya kwa miaka yote hii ndani na nje ya nchi. Maembe anaweza kuwa ndio mwanamuziki pekee ambaye amesafiri kwa njia zake mpaka nchini Sahara Magharibi, katika ukanda hatari kabisa ambao sehemu ya ukanda huo unashikiliwa na Wamoroko, kwa sababu Sahara Magharibi bado ni nchi ambayo inatawaliwa, yani haijapata uhuru. Kwa hiyo ni aina ya watu wa kipekee. Kwa hiyo katika jibu langu nilimweleza Maembe, na narudia tena hapa kwamba ukaribisho wetu kwako haumaanishi kwamba tunalenga kukubadili. Jihakikishie kabisa kwamba ukifika ACT Wazalendo, harakati zako za kupigania ujamaa, harakati zako za kupigania umoja wa Afrika, harakati zako za kupinga rushwa, harakati zako za kupigania misingi ya utu zitaendelea. ACT Wazalendo hatutokubali kuwa chanzo cha kumbadili Vitali mpiganaji. ACT Wazalendo hatutokubali kuwa chanzo cha kumbadili Maembe mpinga rushwa. Na kwa kweli tunakupa uhuru, kama utaona dalili hizo uwe wazi kutuambia. Sisi ni chama ambacho ni cha kijamaa kama unavyoamini wewe. Sisi ni chama ambacho kinapinga rushwa. Sisi ni chama ambacho kinaamini katika umoja wa Afrika. Kwa ile misingi ambayo umekuwa ukiipigania muda wote ipo ACT Wazalendo. Kwa hiyo karibu sana, tunakukaribisha katika ACT Wazalendo. Tutakupa nafasi hapa ueleze kadiri unavyoona, ama kwa gita ama kwa namna yoyote uliyotupangia, na baadaye tutakukabidhi kadi. Na mwakilishi wa viongozi wetu Bagamoyo ambaye umesafiri naye, na ni jambo zuri sana kwamba moja ya watu walioitikia upesi wito baada ya kuona mitandaoni ni viongozi wetu wa Bagamoyo, na leo wamesema haiwezekani Maembe aje hapa kuchukua kadi bila kuwa na uwakilishi kutoka Bagamoyo. Na sisi rafiki zako, kama chama kikiridhia na kikakupitisha, tutapigana. Tutapigana kuhakikisha kwamba unashinda ubunge, na tutahakikisha kwamba tunapigania mabadiliko ya kikanuni ili gita pia liwe sehemu ya mawasilisho ya ndani ya bunge. Kwa hiyo asante sana. Karibu ndugu Maembe.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana brother.
Asante sana.
Unajisikia?
Sana sana. Nashukuru sana sana sana.
Asante sana. Haya, karibu.
Asante, mimi nashukuru sana na furaha sana. Bahati mbaya kila mtu ana namna yake ya kuonyesha furaha. Lakini kwanza niwashukuru, samahani, naanza kuwashukuru ndugu zangu wa Bagamoyo kwanza.
Sawa.
Nilitegemea kwamba ningepata upweke sana kwa sababu nimeanza kwenye mtandao kutoa taarifa, lakini ndugu zangu wa Bagamoyo wamekuwa watu wa kwanza kwa kunipigia simu na kwa kunifuata pia. Lakini pia nimefurahia sana taarifa kutoka kwa viongozi wa ACT, ikanipa moyo sana. Labda kwa kifupi niseme kwamba ndugu yangu Ado Shaibu ameyasema yote ambayo mimi nimeandika na yale ambayo wao wameyajibu. Lakini kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba nimepata maandiko mengi yalikuwa yakijibu ile posti yangu niliyoandika. Mengine yalikuwa yakinibeza, mengine yakinisifu, sasa naona umeamua kweli kuwa sauti ya watu. Unaona, mengine yalikuwa yakinionya siasa ni mchezo mchafu, na wengine walikuwa wakinionya ni tayari ni wanasiasa pia. Alafu mengine pia yalikuwa ni mengi kidogo, nimepata mambo mengi kutoka kwenye familia, marafiki na watu wengine. Lakini niseme ule ukweli, wito wa hadharani wa Ado Shaibu usingalikuwa ule, ningeanza kupata mashaka kidogo. Kwa sababu ule umenihakikishia, na hata ndugu zangu kabisa walisema kama huyu kiongozi ameweza kuzungumza hadharani namna hiyo, basi tunaweza. Kwa hiyo nilipata pia wito kutoka kwenye vyama vingine na wameniita vizuri tu, lakini niseme tu kwamba uzito mkubwa ulikuwa ACT Wazalendo, kwa sababu msaidizi wa katibu kitu cha kwanza alichokifanya baada ya kuona ile post alinitumia mwongozo wa chama wote. Kwa hiyo nimepata kuelewa mambo mengi zaidi. Na niseme ukweli kwamba sikuwahi kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa, lakini navielewa vyama vya siasa Tanzania, kwa sababu mimi nimekuwa Mtanzania tokea kipindi cha utawala wa chama kimoja. Kwa hiyo mabadiliko nimeyaona na kuyaishi. Na mimi ni baba na watoto, mimi ni mwanafamilia, kwa hiyo nasomesha, mimi nafanya kazi za kawaida. Kwa hiyo nakutana na changamoto, mambo mazuri ambayo yamefanywa na viongozi wetu na mambo mabaya ambayo yamefanywa na viongozi wetu. Kwa hiyo kuamua kuingia sio kuja kuwakosoa watu, lakini naona kuna sehemu ambayo tunaweza tukaenda tukaongezea nguvu ili kuweza kurekebisha yale ambayo hayajarekebishwa, lakini pia kuendeleza ambayo yameendelezwa. Kwa hiyo ningeweza kusema namna hiyo. Lakini kwa namna nyingine ambayo naweza nikaisema kwamba nakubali na nashukuru ukaribisho, na nilisema mwanzo kabisa kama yale niliyaweka kama ni masharti ambayo si tabia nzuri kutoa masharti wakati tunaomba, lakini niliyaweka, chama kimeridhia na kunikaribisha. Kwa hiyo lakini katika kusema kwangu nilisema chama kitakachoniridhia mimi niwe mwanachama wake, kwanza nitaheshimu uongozi wa chama hicho, niliandika. Lakini pia nitaheshimu katiba ya hicho chama na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndio niliapa kwa maandishi yangu mwenyewe. Hivyo basi mpaka sasa hivi sisemi kama mimi ni mgombea wa ubunge wa watu wa Bagamoyo mpaka wanachama watakaporidhia kwamba mimi niwe mgombea wa ubunge kwa watu wa Bagamoyo, kwa sababu ndivyo katiba ya chama ambayo nimesema hadharani kwamba nitaitii inataka iwe hivyo. Kwa hiyo nashukuru kwa kunikaribisha na ninashukuru kwamba watu wote niliokutana nao hakuna mtu ambaye anaonyesha kwamba hii sura kwamba huyu bwana hatumtaki. Kwa hiyo natumaini kwamba yale malengo ambayo tunataka kuyatekeleza tutayatekeleza, ila kama kutakuwa na mtu yote ambaye anaona kwamba huyu
Ahadi za mwanachama wa ACT Wazalendo ni tano. Ahadi namba 1 inasema, nitapambana dhidi ya dhuluma, fitina, unafiki, uongo, rushwa na ufisadi kwa uwezo wangu wote. Na ni mambo ambayo umekuwa ukipambana nayo muda wote. 2, nitapambana dhidi ya umaskini na nitasimamia utajiri wa nchi yangu kwa faida ya wote. 3, nitashiriki kujenga taifa lenye kujitegemea.
Lisilo na unyonyaji, ubaguzi na lenye misingi ya haki. Na nne, nitashiriki kujenga umoja wa Afrika. Na tano, nitapigania kuwepo kwa demokrasia ndani na nje ya chama chetu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana ndani ya chama ili tuweze kuyaendeleza mapambano haya. Mapambano yaendelee. Karibu sana.